Nadhani watajifunza. TFF na bodi ya ligi, gari ilikwama kwenye tope na ikapata pancha, wametakiwa kubadilisha tairi.
Anataka kubadilisha tairi hapo.
Gari ilikwama kwenye tope na pancha juu, wamesaidiwa kubadilisha tairi kwa sababu kulisukuma walikuwa hawawezi, kulisogeza walikuwa wanashindwa. Na hilo ndio limekuwa tatizo kubwa, kama ambavyo ukifuatilia mgogoro huu wa wao wenyewe. Hii dabi ya tarehe 15 ilikuwa ni pancha kwenye tope, usukumi mpaka ubadilishe tairi. Dabi tarehe 15 TFF na bodi ya ligi, pancha kwenye tope, usukumi mpaka ubadilishe tairi. Kweli katokea mtu aliyewasaidia kubadilisha tairi, kawasaidia na kusukuma. Sasa hawataki kurudia hiyo hali, na tunasisitiza, mimi nasisitiza kwa niaba ya watu wa mpira na viongozi wetu wa mpira, na nimekuwa nikipenda kujaribu kunukuu mazuri na kuangalia mabaya yanatoka wapi. Nimesema hawa wote wana mchango kwenye mpira huu. Viongozi wetu wote hawana ubaya wa kiwango hicho, ila wameathiriwa na mifumo mibaya katika usimamizi wa mpira wa nchi. Nadhani hili lituachie funzo kuliko kulitazama kama kukomeshana baadaye, ngoja ngoja. Unajua mtu asiyekubali kukosolewa hafai katika mpira wa nchi. Nadhani tumepata funzo wa Tanzania, lakini tuna viongozi ambao wanatazama mbali kuliko watu wengine ambao wanaangalia karibu. Maana yake tulikofika ilikuwa ni kutunishiana misuli. Ni kutunishiana misuli. Nadhani busara imetumika. Lakini busara hii tumpongeze rais wa nchi, Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa mpira wa nchi, rais wa nchi yetu, mama wa Tanzania, raia namba moja, apendi raia wenzake wakinzane, kawaita hawa. Na ndio jukumu la kiongozi kusimamia na kuwa hakimu wa wale unaowaongoza, kuwa dira miongoni mwao, na ndicho ambacho kakitazama kwa upana. Sasa ni wajibu wetu sasa kuwakumbusha viongozi hawa kurudi kwenye mamlaka zao, wakumbuke sio wabaya sana, ila kuna mahala hawakusimama vema. Rais wa mpira wa nchi, wasijifanye kuna watu wamemsaidia hili jambo, wamesaidiwa wote. Viongozi wa vilabu wasijifanye hili jambo wamelipigania, hawa wote wamesaidiwa, hawakuelewana. Lazima tuambie ukweli hapa. Rais wa mpira wa nchi asitokee mtu, maana hili jambo liligawa watu, asitokee mtu afanye tumekupigania sana, ni waongo. Hili jambo viongozi wetu wa mpira wamesaidiwa. Simba Sports Club wasidanganye watu kwamba tumeenda watu wameshirikiza tupigana sana kwa hiyo, waongo. Young Africans wasidanganywe na mtu yote kwamba nyuma yao sikawapigania sana, ni waongo. Jambo lenu liliwashinda wote, hamkukubaliana na hamkutaka kukubaliana, kutokubaliana. Katokea mtu mwingine sasa kawasaidia. Sasa asitoke mtu ajifanye kifua mbele hapa. Unafiki, mhandisi Hersi, wanafiki wasikujifanya kuna watu wamepigana sana hapa. Nyinyi mmepigania haki yenu, imesikika sauti yenu na malalamiko yenu. Hawa wengine wamesikika sauti zao, hamsikilizani. Wale wengine nao ndio wanachochea. Kwa hiyo ametokea mtu kakuunganisheni, pengine hili lionekane hilo. Lakini kwa pamoja muangalie mustakabali wa mpira wa nchi. Nyinyi wote mnatakiwa muache alama kwenye mpira wa nchi. Vilabu vyenu mmevifikisha robo nusu finali za CAF Champions League kupitia hii Federation. Watu wanataka tuwaone mnaleta vikombe. Rudini mkaendeshe vilabu vyenu, mkalete maendeleo. Rudini angalieni mpira mmekosea wapi. Nendeni sasa kwenye bodi ya ligi mnaona ina shida. Tengenezeni bodi ya ligi yenye tija. Acheni kubeba hisia, tafuteni uhalisia. Bodi ya ligi imeonekana imevunda, inafanya kazi kwenye mifumo mibovu. TFF wana interaction kwenye utendaji wa bodi ya ligi, ni vitu vya kwenda kurekebisha. Sasa kuna watu wanasikika sasa hivi wapo katika ubaya basi, viongozi wa vilabu vingine wajifunze. Mgogoro huu sio kwa Yanga peke yake, siku utakuja kurudi kwa klabu nyingine, mrekebishe, mtengeneze mpira wenu. Mtengeneze mpira huu uwe professional. Leo klabu hizi kubwa ndio zinaweza kutoa sauti. Ikitoa sauti klabu ya chini, kuna rekodi hapa, kuna kiongozi wa mpira alisimamia kanuni ambayo ilivunjwa kuto kupeleka ambulance uwanjani. Alipigwa nyundo huyo bila hata kumchambua. Kafungiwa, hakuna mtu alipata nafasi ya kumchambua kwa sababu yuko timu ya chini. Mbona alishinikizwa kuomba radhi? Kaomba radhi yeye alikosewa. Aliomba radhi yeye aliyokosewa ndo akamfungia. Miaka alifungiwa maisha. Miaka ya nyuma hapo, hata miaka si mingi. Sasa nini tutasema?
Wote tumesikia hapa. Tunakosidi mpira Eskaria na wenzako. Sasa ni mpira wa nchi. Tunawategemea. Na tunapowaambia tuna haki yetu kuambia. Na haya mambo yakiwa mazuri, mbona tunawasifia wakifanya vizuri? Tunawashangilia. Kwa nafikiri hawana mambo mazuri wale. Mengi tu. Sasa mabaya yakija mazuri yanafichwa. Utakuwa unamnyima mtu heshima yake anapofanya vizuri, umsifie. Na hapa umemaliza tatizo, ni vibaya mno kuanza kuwazodoa. Sio kazi yetu tena. Ndio maana nimewaonya Young Africans, nimewaonya Simba wale, nimewaonya TFF na bodi ya ligi. Msidanganywe na watu wajifanya wamewasaidia. Wote mmesaidiwa nyinyi. Wamlishindwa kuelewana. Tumewaonya kweli mwezi mzima hapa.
Sasa vipi kwa upande wa Young Africans, msimamo wao kwamba wale wajiuzuru haipo tena, imeisha hiyo?
Sasa hiyo hatujui. Ila tu najua haki na mapungufu yao. Unajua yale ni sehemu ya mapungufu ambayo lazima yarekebishwe. Kama kuna watu wameshindwa kuvaa viatu watavua tu. Hayo ni mambo yao ya huko ndani. Mimi sipo huko. Mimi huko sipo huko. Huko sipo huko, anajua wenyewe. Nasema kuunganishwa. Hawa tulikuwa tunataka waunganishwe kama leo. Leo nimemwona Ghalib Said Mohamed GSM pale. Nimeona wazee wengi wa Simba wa hekima, Hassan Dalali, wazee wetu ambao wako kwenye football ya nchi. Sikumuona Sheikh Ismail Aden Rage kwa sababu nadhani sikumuona kwa sababu yeye ni viongozi ambao, lakini ni wazee wakubwa wa mpira wa nchi na huwa akisema wanatukumbusha mambo mazuri, sisi tunawasikia. Wapo hawa. Tumemuona viongozi wengine wale wa Young Africa. Nimemuona Arafat Haji, makamu wa rais wa Young Africans kwenye picha. Nimemuona rais wa nchi yetu. Nadhani ni ujumbe tosha wameutumia, wametumia utaalamu. Ukitaka kusikiliza watu unamsikiliza yule, unamsikiliza yule, unamwambia jamani endeni mkamalize. Waliitwa jana, sasa angalia jana walioitwa jana wakatoa siri. Lakini sisi tunaojua tulijua jana watu wameitwa. Na walioitwa jana hawana siri, lakini mamlaka serikali waangalie hawa viongozi wa mpira hawa, shida yao moja ushabiki. Kuna kitu serikali imejifunza. Kana vikao jana wametoa siri.
Na Azam wanasema kuna kitu kinakuja kutokea kikubwa.
Wametoa siri. Wametoa siri, lakini mimi naamini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi tunaopenda mpira, tunaipenda nchi yetu. Na ndio maana tukiwa tunaongea tunaumiza watu kwa sababu tunaongea kwa maslahi mapana ya nchi. Nchi imejengwa na hivi vilabu kufurahi. Nchi stress zinaondoka kwenye vilabu. Akitokea mtu anavivuruga hivi vilabu, anavuruga furaha ya Watanzania. Watanzania mgogoro wa hivi vilabu unawagawa. Kuna mtu shabiki wa Simba akiona sasa ukiongea labda kama msimamo wake unakidhani, mshabiki wa Yanga akiona unaongea mpira, ndio maana nasema nimewaonya wote hawa. Young Africans na wenzao.
Lakini kwa upande wako wewe kama mtu wa mpira muda mrefu ambao unafahamu mambo haya, tumeona sio mara ya kwanza kufanyika, mwisho wa siku busara inatokea. Hivi si itakuwa ni endelevu kwamba watu wanafanya, najua baadaye kutakuja kutokea swala la busara, kiongozi wa nchi ataongea afu yataisha?
Hili kuna la kujifunza zaidi. Hakukuwahi kuwa na mgogoro tofauti kama huu. Mgogoro huu umefika huko tofauti sana. Na umepitia kipindi kigumu kidogo. Na nadhani pia ni wakati sahihi wa kujifunza kupitia makosa. Kwa bahati sote tupo na tunachoona sisi ni kuzishauri mamlaka. Mimi nalia na TFF na zaidi kwa sababu yeye ndio mwenye dhamana ya mpira wa nchi. Mabadiliko yoyote ya maendeleo yanazalisha changamoto zake. Na changamoto zake wakati mwingine unajua unapopata mabadiliko ndio unakuta una mahitaji mengi. Sasa hivi mahitaji tu ghafla tumegundua bodi ya ligi inabidi kiwe chombo kinachojitegemea. Mahitaji tumegundua mengi, inabidi tuwe na kamati ya waamuzi iwe kama kampuni ijisimamie, waamuzi walipwe na nini, mishahara iwe ni kazi kama ambavyo wewe, mimi nafanya kazi EFM, najua nikivuruga hapa tayari nimeharibu riziki yangu. Sawa eh? Lakini sio mtu unapewa posho, unaona sipo ni posho, siku nikipata posho nyingine nje naweza siendi kufanya kazi, au mtu kazi hiyo akamwambia nitakuongezea, uko radhi uharibu kazi kwa sababu posho ndogo. Haya mambo yatoke. Lakini yanatokaje? Ni pindi ambapo mnazifanya hizi zinakuwa independent entity, hizi independent entity, vitu ambavyo vinajitegemea. Sawa. Sasa kama kwa dependent entity, independent ambazo yani mtu anakuwa dependent, anategemea mwenzake, na kwamba independent entity ambayo haitegemei kwa mtu mwingine, tafsiri yake inaweza kusaidia. Lakini ni utaratibu wa mchakato. Mnarudi kwenye katiba zenu, kanuni zenu, mnarekebisha mambo. Lakini viongozi wa mpira wa vilabu ndio wana mamlaka kwenda kwenye hiyo mikutano kubadilisha. Sasa mnapokuwa mnabadilisha, mjue iwe ni faida kwa wote, msigeuze ni faida kwa watu wachache. Sawa sawa. Sasa haya yote haya yakiangaliwa kwa upana yanakwenda kusaidia mpira wa nchi. Lakini kama yataangaliwa kwamba kwa mfano juzi kuna kauli zilikuwa zinatoka na Ahmed Ally, sikuzipenda. Umefahamu vizuri? Kauli zile ni za kufanya TFF ipo kwa maslahi ya klabu moja na haswa Simba. Ukishasema hao wanataka kumtoa fulani waweke mtu wao, kwa maana aliyekuwepo ni wa kwenu. Unaona mpira wetu ulikofika. Na ushahidi utauona, ushahidi wa mazingira. Ushahidi wa mazingira unaonyesha mpira wetu unaendeshwa kwa upendeleo. Jana wameitwa viongozi wa mpira Bodi ya ligi na TFF. Siri imefichuka. Simba wameanza kutengeneza pressure. Wamemwambia bwana huku kuna kitu hiki. Sasa hawajui wamejicholesha. Mkutano huu wa Dodoma umecholesha tabia za viongozi wa mpira. Hawana kaba. Wana ushabiki. Mkutano wa Dodoma umewacholesha viongozi wa mpira. Hawana kaba, wana ushabiki. Jana kimeitishwa kikao kwa taarifa nilizonazo. Jana hiyo hiyo kuna watu wamepenyezewa ajenda. Mamlaka zinawaangalia tu. Na mamlaka nafikiri inajifunza kitu. Kwa nini mpira una mgogoro? Viongozi hawana siri za ofisi. Viongozi taarifa za TFF unazikuta wakati mwingine ziko kwenye peji za waandishi wa habari, kwenye mitandao ya kijamii. Ndio mpira wetu ulikofika. Lakini sisi sote tusemee mpira wetu tusaidie. Nyinyi mnaongoza hizi taasisi, msiwe chawa, msitumie machawa. Kazi yao wanakujifanya na kupigania, wanakupigania nini? Wewe umeharibu kutafsiri kanuni. Yaani kuna watu kawapigania bodi ya ligi hapa, kawapigania lipi sasa? Wewe umewapigania TFF umewasaidia nini? Wewe unasema umewapigania Young Africans umewasaidia nini? Umewapigania Simba kwenye hili kwa lipi? Mechi ya tarehe 8 imeharibika, ya tarehe 15 imeharibika. Umewapigania kwa lipi? Hakuna, asidanganye mtu kawapigania watu. Hawa watu wamevuruga wote. Wote hawa watu wamevuruga. Na mamlaka zimewasaidia. Sasa hawa tabia ya kujifanya unatumia tumia watu pembeni ambao mwisho wa siku wanaendelea mnatumia watu ma damage controller, yani kwamba nikimtumia huyu atanisaidia kupambana. Kupambana wapi tu? Ongezeni mpira kwa haki, tutapambana nani mtandaoni? Tumieni taratibu za haki, zungumzeni clips zenu kwa haki, malalamiko yakija pokeeni kwa haki, tafsirini kanuni kwa haki. Hakuna mtu atakayekuja kugombana na mamlaka. Wewe mbona huwezi kubishana polisi? Toka mbele. Anza matusi na polisi. Si unajua utaratibu wao. Katukane magereza au katukane jeshi. Si unajua utaratibu wao? Si ndio? Tukana usalama wa taifa. Si unajua utaratibu wao? Watu wa utaratibu. Kwa nini hizi mamlaka zingine zina utaratibu? Watakuita wakuhoji. Umeanzaje bwana? Tueleze. Kaa pale useme. Si ndio? Kwa nini kuna football? Kwa nini polisi eti asitafute naye chawa? Au polisi watafuta chawa? Wako wamejikita kwenye kanuni na taratibu. Sasa sisi mpira wenye kanuni na taratibu mnatafuta chawa wasemee pembeni. Sio kitu kizuri. Wakati mwingine kuna la kujifunza na mamlaka zione, ziwaambie ukweli. Acheni kuharibu mpira kwa kupenda kushangiliwa na media na watu. Na ndio maana tukisema tunaonekana wabaya. Sisi hatutaacha kuisemea mpira wa nchi, tumeukuta. Tutausemea, tutakumbushana kwa maslahi mapana ya mpira wa nchi, kwa sababu mpira ni uwanda mpana pengine na watu wanakaa wanafuatilia. Iko hivyo.
Ili inaweza likawa limemaliza hadi mgogoro wa madeni kuhusiana Yanga na
Hapana, hili linarudisha mwende mkaelewane. Unajua hapa hawajasema mambo yamekwisha, hata watu kujiuzulu kutakuwa, lakini kwa maelewano sasa. Kama msimamo wetu ulikuwa wewe, utaendaje kwa maelewano? Sawa sawa. Mpira utachezwa na msimamo kwa maelewano. Mtarudi kwenye maeneo. Kwani unadhani yaliyolalamikiwa yote ya hovyo? Yaani yote yana uhakika. Ni heri tu. Lakini hili limesaidia kujua kuna panapofuka moshi kuna moto chini. Ndicho ambacho kimeweza kusaidia football ya nchi, na ni tukio kubwa la kinchi. Leo Watanzania wabadilishe mindset zao. Wanapenda migogoro. Watu wanashangilia wanapenda migogoro. Sisi tusiopenda migogoro ndio maana tulikuwa tunalaani kila uchao. Haitakiwi mamlaka za mpira. Mimi nilikuwa nalia na rais wa mpira wa nchi. Ukisaidiwa hili na kushushia heshima yako. Lakini umesaidiwa, rudisha sasa heshima yako Rais Karia.